Mwanangu, kila kitu kiko fresh. Ulimaliza, uliua, kila kitu kienda uhakika.
Sasa naferi vipi mzee?
Ndio maana nilijua tena mwanangu, nilijua tu. Unajua kwa nje mtu akiangalia anakuona kama boya boya hivi, ila ukija ukaa fresh unapita kwenye mshondo mpaka sasa mwanangu mimi Sparoo unamjua. Ngoja nimpe kodi hizi kodi, nikakupa kodi na ukapita mle mle kwenye kodi. Hujawahi kuniangusha. Hebu nipe story kwanza.
Bwana, yani kwanza nilipofika pale lile jumba bwana, yani tulivyoona kwa nje vile zuri. Mule ndani sasa ni kama siye kufika mbinguni wala peponi, lakini nahisi ile ni kama pepo ndogo. Jinsi lilivyo zuri ile jumba. Nikafika sasa nikawa nang'ang'aa macho. Nang'ang'aa macho.
Mimi nilijua wewe nilimuona kwa nje hivi. Nilijua nikasema pale mwanangu kapata, ndio maana nikamwambia yule mtoto usimwache. Umeona hapo mwanangu sasa ushadumbukia kwa ile sehemu kuna kaa kwenye sofa unakuwa afu kuna ile vibox box vile vinatoaga upepo wa baridi vile.
Ndio.
Na vionaga vile. Vipo mle vyote vikakosa. Nipe story.
Bwana. Nikafika bwana. Umeona? Kufika pale hivi mtoto akanikaribisha. Akaniambia kuna juisi, kuna maji, unatamani kunywa nini? Kikweli nilikuwa na kiu. Lakini nikamwambia mimi nishapata pata. Nikalinda blandi.
Kulinda blandi, kulinda blandi kitu cha muhimu sana. Ndio maana umepita mule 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 mule.
Akaanza bwana, akaingia kwenye point sasa, akaanza story zake. Bwana, mimi ni mtoto wa kishua. Si babangu ni tajiri. Umeona, anatamani niolewe aweze kunirithisha mali. Sasa mimi nikamwambia Jojo, hebu acha masiara. Kwani una mchumba mpaka muda huo? Akanambia, unajua nilikuwa naye lakini aliweza kunichiti kipindi niko chuo na rafiki yangu tukaweza kuachana. Nikamwambia pole sana.
Wale watoto wa kishua huwa wanapitiaga mazito sana kwenye mahusiano, yani huwa wanateswa, ni maskini. Kwa kapitia mateso, kateseka.
Umeona bwana? Na mimi akaniuliza nchi yangu za maisha, historia yangu ya maisha kidogo, nikamwambia babangu ashafariki, niko na bibi mkubwa tu. Na kwenye mahusiano je? Nikamwambia unajua sio watu maskini kwenye mahusiano mpaka tuwe na njagaa, sapampa, au sio? Kwa nikipata sapampa ningeweza kumwendo mwanamke tamhudumia, ndio tuingie kwenye mahusiano. Akanambia japo sio wanawake wote wanapenda hela, lakini pole, mimi akanipa pole. Sasa nikuchekeshe sasa, hapo ndipo tunapoenda kwenye point sasa.
Huko ndo nakutaka.
Kwenye point. Bwana Sparoo, mimi kuna kitu nataka nikuombe. Kitu gani? Nataka niwe rafiki yako. Nikamwambia Jojo, mbona mimi tayari mimi na ni marafiki?
Muda tu.
Umeona? Bwana, mimi nataka niwe rafiki yako wa karibu. Nikamwambia Jojo, unazunguka sana. Mimi tayari ni rafiki yako mbona?
Mbona muda tu.
Hebu nenda kwenye pointi. Alipokuja kunishangaza na kuniacha hoi. Eti nataka niwe rafiki yako wa karibu sana. Yaani akaongeza neno sana. Alianza rafiki, akaja karibu, akamalizia sana. Eti pointi ndio sana.
Hapo hapo na hujakopesha. Mpe kitu babu.
Nikamwambia usinitanie. Nikamwambia kwanza hapa nikaona kama ana point. Nikamwambia nataka nikisijafungua genge langu, nataka nikafungue genge, alafu hapa hivi ninavyoona mazingira hapa mzee wako anaweza karudi akanikuta, ikawa sio heshima. Nikamwambia hebu niage niondoke, tutawasiliana tu kwenye simu bwana. Yaani hamna mada ambayo alinitia maana ya kiukweli. Zaidi ya hivyo tu tulivyoongea tu basi. Sio alikuwa ametamani mimi sikuniona.
Kwa hiyo ukaondoka.
Nikaondoka ndio, nikaondoka.
Mwanangu wewe mjinga, yani wewe mjinga, yani katika mtu ni mjinga la mwisho. Wewe ndio mjinga mwisho. Mtoto alishakulainishia kila kitu pale. Yaani wewe unatakiwa ni kumaliza tu sasa. Mtoto kabisa anakuambia rafiki yangu wa karibu. Nataka uwe rafiki yangu wa karibu. Wewe ulichofeli hapo ni kipi mzee? Mbona unapiga teke la hela na nini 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 nini? Nini furushi la hela teke? Unazingua mwanangu.
Sasa kwani unataka mimi nifanye nini? Mtoto alitaka kuonana na mimi, nimeenda nimeonana naye, na wewe ndio ulinishawishi sana kwenda kuonana naye. Pengine bila wewe nisingeenda. Kama mwanangu nikasema nikusikilize, nimeenda nimeonana naye. Na mtoto kaenda kanyoka to the point, yani kanyoka kwenye point kabisa. Nataka kuwa rafiki yako. Rafiki yako ndio kitu ambacho nitamani kuja kuniambia, ambacho angeweza kuniambia hata kwenye simu. Ndio maana mimi nikaona kwa ni miausho sasa umeniitia pale, uniambie tu nataka niwe rafiki yako wa karibu. Nikaona ni utoto ambao ameniitia pale. Na kanyoka kabisa, unatetea mapenzi. Wewe unaita mapenzi. Mimi kaniambia nataka mimi niwe rafiki yake. Nimekubali, nikamwambia ina shida. Sasa mimi tayari nilikuwa nishakusema kama rafiki yangu. Wewe unaanza sasa kuniambia nimezingua, si nimezingua nini? Tutazinguana nakwambia.
Wewe vipi mwanangu? Njoo gengeni chapu mshikaji wangu, mbona unakaa mbali?
Kwa sikiliza, nataka mhudumie yule kule mteja. Alafu ukija tutaongea vizuri. Naona unanichanganya. Kipindi unaondoka naomba simu yako.
Ya nini tena?
Nataka nimpigie yule mshikaji aniwekee vichwa vya kuku na ubao hapa nataka kale ugali. Wewe nige simu yako sina message.
Eh, na.
Eh, lete. Hey, mtu, wewe demu anakurahisishia kila kitu, anakuwekea kila kitu sawa. Baada ujiongeze kama mwanaume, wewe akakaa kama bwege. Koja sasa. Namuita hapa hapa babake.
Nijue.
Sasa wewe vipi mshikaji wangu? Unakaa kaa mbali mwanangu. Sasa ndo maana mnakosaga hela hivyo hivyo. Unakaa kule kule ndo unahudumia mwanangu.
Baridi mwanangu. Nikuhudumia nini? Karibu.
Sema nini? Weka vitunguu hapo. Weka hizi nyanya ntole na vitunguu maji hivyo.
Ah, umeenda kutoa kitu ni?
Eh, mwanangu, si unajua tena. Nataka nimpelekee mama watoto kidogo akatengeneze mazingira.
Umesema nini na nini?
Weka vitunguu,
Hii hapa nimeiona.
weka na kitunguu saumu hapo vya 500.
Shilingi ngapi? Eh?
Ehe, nyanya kama vya 400 hivi. Ndimu, pilipili usisahau.
Fresh hapo hivi.
Aha. Inakuwa shilingi ngapi? Buku. Buku eh? Yeah.
Fresh hapo yenyewe.
Fresh mwanangu, sema usipende ukaa mbali mwanangu, utakosa hela.
Haina noma. Bwana, viazi vya 500.
Yaani wewe chizi wewe. Unamkataa demu hizi safari za kwenda kwenye kigenge kile na kurudi, nadhani ungekuwa unazipiga sasa hivi. Ungekuwa unapigwa na yale madude ya nani vibox box vile vinatoa baridi. Ungekuwa unapigwa navyo sasa hivi huko. Na kuna joto lakini watu wanani sasa sikia.
Nipe simu yangu.
Umeona huyo mtoto hapa? Nimemtumia message nimemwambia aje. Akasema anakuja. Sasa akija usizingue. This is your last chance. Nakwambia kweli nimekuongelea hadi Kiingereza ujue niko serious. Niko serious sana na ninachokiongea. Akija usizingue mzee.
Mbona kelele sana mwanangu? Akwambia nani umcheki sasa? Mimi na shida naye huyu.
Una shida naye, mimi nina shida na hela zake. Mimi siwezi nikavumilia mwanangu unauza nyanya kila siku. Kwanza hizi ni kazi za watoto wa kike. Sikiliza. Twende baba ukage umaskini, unapushi mandinga mwanangu. Unanitoa kumi na chakula vimiguu vya kuku na vichwa vya kuku. Acha ujinga, demu anakuja, maliza kila kitu hapa. Usizingue mwanangu. Yule pale anakuja. Sasa sikia, nige simu yako, nige. Umeona hii simu yako hapa? Najipigia. Nikishajipigia hapa, usikate simu kipindi anaongea mimi nakuwa nasikia mazungumzo yenu, sawa? Mimi utakuwa unafuata maelekezo, mnajificha pale. Usizingue mzee, usizingue, nakwambia usizingue.
Jojo.
Sparrow.
Jojo.
Mambo?
Poa mzima. Usiniangushe sasa.
Mzima, nimeona email nyingi kwenye message nikaona nije. Kwa kuna sehemu na wahi, kaona nije kwanza.
Hamna, kawaida tu.
Niambie basi sasa, mbona kama unajiumauma?
Najuma wapi? Hamna tu. Kuwa eti unataka msikitini?
Mimi msikitini kutafuta nini? Mimi si Mkristo jamani.
Ah, kwa Mkristo. Ah, unataka kanisani?
Ndio unaendaje?
Jumapili iliyopita ulienda kanisani? Ulienda? Ah, basi nilikuita tu nikukumbushe kwa wewe unaenda kanisani. Sasa unajua kukumbushana habari za Mungu.
Sasa mambo ya kanisa yametokea wapi hapa?
Sparrow bana. Hicho tu?
Eh.
Sawa. Acha basi mimi niende niwahi huko.
Sawa, tutawasiliana.
Bye bye. Okay, bye.
Ah.
Wewe fala. Wewe mbona mjinga hivyo wewe?
Kwa nini umenipiga?
Nenda kanisani. Mara kwa kwenda kanisani lini? Mambo ya Mungu na nilichomwitia demu ya Musena nini hapa?
Mbona kwa bwege bwege Mungu, nimekwambia kabisa demu namuita, njoo umalize kila kitu. Yule mtoto mwenye kwa kukuheshimu mtoto tukatoa ngeleke zake ukaja huku. Muda huo huo hajacheleweshwa. Wewe mbona unazingua?
Sasa kwani muite demu mimi hujanipanga chochote? Yaani umejamlia tu umemuita mwanamke. Kwa nini?
Na hilo ndo tatizo lako kubwa. Ndio maana nasema mwanangu, wewe huna akili timamu, unahitaji ushauri na saa. Sasa inabidi kichwa chako kitibiwe kidogo. Sasa sikia, mimi nina wanangu ma TikToker washauri wazuri wa mapenzi, yani wanakupa ushauri na saa, kwa sababu nikikwambia mimi nishatumia kila namna, yani sijui mpaka yani hicho kichwa chako sijui mpaka kifunguliwe humo ndani kuna nati zimelegea, sijui nikaze. Unazingua ujue mwanangu wewe. Unazingua, unajua unazingua. Eti mtoto kaja hapa, unaenda kanisani. Mara kwa kwenda kanisani, nilikuwa nataka nikukumbushe kwamba mambo ya kwenda kanisani ya Mungu. Wewe mambo ya Mungu na wewe ya wapi na wapi mzee?
Kwani kumshauri mtu habari za Mungu, asali, aswali labda ni vibaya?
Wewe mwanangu, twende kwa washikaji wangu wale wakakushauri kidogo utanielewa. Hapa tuwezi tukaelewana mimi na wewe. Wakupe faida za kuwa mwana na mwanamke mwenye hela, huteseki kwenye haya maisha. Nikikwambia mimi unaniona kama mimi chizi, kwa hiyo inabidi twende. Umenielewa?
Poa mwanangu Kido. Unajua siku hizi mademu wanatumia filter sana.
Wa noma.
Tena akiwa na nyashi anavyosumbua huko TikTok. Ah, ni noma mzee.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Juzi mimi kuna demu mmoja amenicheki DM. Ameniambiaje? Nataka kukuona. Mimi kama kawaida yangu kaingia kwenye profile yake. Nikaanza kumtazama. Lakini nikaangalia mtoto ni mweupe, afu unajua mimi napenda watoto weupe. Hapo ana nyashi.
Wewe mwanangu mbaya wewe kwa jua.
Umelia.
Ah, Naitwa Boy Alone.
vipi mzee? This is how we do.
Naona umekuja na familia mpya.
Familia yangu bwana.
Au sio?
Ngele huyo. Oh, mshua. Kuna tatizo langu hapa kidogo nataka tuongee bwana.
Wewe umetuletea mtu mpya. Nipange mzee.
Oya anko, mimi nina tatizo. Unamuona yule fara yule pale? Sijui nianzie wapi.
Ana issue gani?
Kapendwa na mtoto mkali. Unajua mtoto mkali yangu? Mtoto anampenda, ana hela, ana kila kitu mtoto ambacho mwanamke anahitajika kuwa nacho. Mimi ninavyokuambia yule fara yule.
Special ambazo zinafanya tunakesha kila siku TikTok mwanangu kutafuta watu wa hizi.
Mimi mwenyewe ndo kila siku bahati unaiomba kwa Mungu sipati, nipate demu mwenye mawe. Mimi nishachoka kula vichwa vya kuku kila siku. Mwanangu namuelekeza. Mwanangu hivi umepata bahati. Tulia mwanangu, piga voko mtoto ajae tule hela. Mwanangu haelewi, mwanangu chizi, yani kachanganyikiwa mwanangu. Ananitia hasira kwa muda natamani nimzabe makofi sema nashindwa tu.
Wewe anafeli wapi? Kwenye kodi au kwenye swaga?
Ufara si bora hata kodi tunaweza tukampa akavaa. Maneno hana. Huwezi amini leo nimeombea, nimemtumia message yule dem baada. Maana alienda kwao akazingua. Leo nikamtumia message dem nikamwambia, wewe njoo leo hapa nataka nionane na wewe. Mimi ndo nimetuma message kwenye simu yake. Demu akaja. Kuja demu wake mwanangu alichokifanya. Anamuuliza eti unaendaga kanisani? Sijui nakukumbusha eti uendage kanisani kumrudia Mungu. Sasa masuala ya kumrudia Mungu na yeye wapi na wapi yako? Mimi ndo anachonichosha hapo. Yaani ni mtu fulani kama zumbukuku. Umenielewa? Kitu kama mfano demu anamwambia mimi nataka uwe rafiki yangu wa karibu, tena karibu zaidi. Sasa mwanamke aweze kumwambia anakupenda. Sasa hapo unashindwa kujiongeza anko. Mwanamke anakufuata uswazi, kamkaribisha kwao. Kwao kwanza kuna jumba la ghorofa. Kaitwa anko yule. Lakini
Mama, swala maneno ni swala la kawaida hilo. Asitusahau.
Mimi ndio hicho kwa sababu si farafara huyu.
Ila asitusahau mwanangu. Yeye tutampangia njia ya lami hapa ya kupita, ina mteremko, ina mashimo. Njia tunamchongea fresh. Issue ni kwamba asitusahau naye kwa sababu ushasema kwamba mchumba yuko
vizuri. Hilo limeisha, ndio maana nataka umtengeneze kwenye imani, yani umtengeneze tu unavyojua wewe mwenyewe, umwambie bwana mimi tutakubali, sisi ndio makonda tunakupa ratiba ili yeye amini yeye, bila sisi hawezi, ili sisi tuzi.
Swala dogo hilo ndugu yangu.
Sasa wewe tulia hapo, mimi nikaongee naye pale.
Imeisha.
Baba.
Imeisha.
Nifanye nini ili ujue nakupenda? Maana kila kitu nimeshafanya. Huu mdomo wako una nini?
Wewe fara.
Unapiga busu wewe au? Unakaa unapiga piga busu nini? Unapiga busu wewe au? Yaani mtu mzima umekaa hapa unapiga busu, unapiga busu nini?
Ah. Ndoto wewe mwanangu, nilikuwa nimeota ndoto wewe mwanangu.
Hivi kwanza maji umechota? Hujachota. Na unajua maji tusipochota leo baba, mpaka wiki ijayo. Na nyumbani tuna nguo rundo za kufua. Tunafulia nini? Tunapikia nini?
Tena kwanza naomba maji mwanangu, yaani ndoto niliota mimi.
Tunafanya
Tulikuwa tumeshatoboa. Kwanza nimeona nimepata toto la kishua. Bonge la toto. Umeona? Ninanipenda, nina pesa, nina njaga, sapamba. Hivyo. Alafu sasa yani ndo ananipenda na nitaka, afu mimi sasa kama sina time naye.
Acha.
Wewe ndo kana nipamba unaingia sio na nini? Mwanangu, sasa hapo hivi. Sio kama nilikuwa napiga busu hewa. Ndo pale alikuwa ananiambia kwa nini unipendi? Mimi nakupenda. Nilikuwa nataka ni kiss. Kwa nini umenishtua? Maana hiyo ndoto nimeota na genge. Na genge kwanza mboga za majani, si manini, genge kubwa, nyanya. Yaani shida ndogo ndogo sina. Alafu umekuja umenishtua kwenye ndoto yangu mwanangu.
Basi samahani kama nimekuamsha.
Yaani usingeniamsha.
Samahani. Bora. Nisamehe sana kwa kukuamsha. Nisamehe kwa kuamsha. Sasa maji hujachota mpaka sasa hivi. Tunafulia nini? Tunapikia nini? Na maji mpaka wiki ijayo. We kazi ya kuota ndoto wa kuwa tajiri utakuwa wewe tajiri. Uache vitu, uwaze vitu vya maana. Maji umekosa maji, tunakufua na kupika, tunaenda kula nini? Na hela uliondoka nayo wewe. Una akili timamu wewe. Wewe mtu ondoke huko ushanivuruga sasa. Sasa hivi uliondoka na hela ya mboga, maji hatujananilia. Sasa sijui dagaa tunaenda kuzikuta. Twende babu tuondoke. Ndoto zako za mchana mchana, yani ndio maana ndoto za bunuasi.
Turuke hapa.
Hala eti nakuwa tajiri, dem kanipenda mwenyewe, mimi ndo simtaki. Fala nini? Kwa tajiri utakuwa wewe. Umechelewa mpaka sasa hivi maji yamekata.
Sasa kwa nini uniamshe?
Wewe si chizi.
Kwa nini uniamshe?
Toka saa 4 asubuhi mpaka sasa hivi unalala. Wewe chizi. Tajiri, tajiri. Nafikiri utajiri kitu rahisi.